Ndugu yangu.
Wewe ulikuwa ukichezea mlango. Majibu. Natunza kipo sawa. Oh, narudia tena kukuuliza. Wewe ndo umegonga mlango?
Thomas, kwa una tatizo gani?
So
wewe umenitumia message muda mrefu kwamba wewe bana njoo tupike zetu msosi tu. Niko nishafika hapa kwako.
Basi kuna vitu haviko sawa.
Nini shida lakini Thomas?
Tangu nilipofika hapa naona sielewelewi.
Mbona story zako bwana Thomas? Kwa serious basi rafiki yangu.
Sikia. Nilikuwa nimeandaa matunda.
Poa.
Kama vipi tunaweza tukapata dina kidogo.
Mbona kaka kiogaoga hivi?
Wangu mimi sio muoga.
Ila nini?
Sema wakati mwingine kujiamini bora kuliko kukurupuka.
Tukale
Matunda yako kula mwenyewe bwana.
Oya, mwanangu nini sasa?
Wewe una utani mbaya sana rafiki yangu. Tamara.
Zinyama zizimbwa zinyama zizibwaga mandiza lakini umbo kuza zinyama mbula inzara lakini umbula kuza kani mbula inzara kuriba shogilo gashishini washa mbeku zinyama inzi mbula inzara masaiga zibaga mandiza hata gabandu wakuza mandiza lakini umba kumasaindi masaiga bandu mandiza mbeku masaiga bandu mandiza mbula inzara lakini umba kumasaindi masaiga bandu mandiza inzi mbula inzara.
Oi, oi, oi. Mr. Plani, Mr. Thomas, Mr. Mwili, ni aje? Ah, nini shida dara?
Mambo vipi?
Fresh.
Naona umetulia wala una habari.
Sasa niko home mwanangu. Nende wapi leo nimetulia?
Nimejifunza kitu kimoja kupitia wewe rafiki mnafiki.
Kwa nini Thomas?
Ukitaka urafiki na Masai lazima ujue kurusha mkuki.
Una maana gani Thomas?
Maana yangu ni kwamba mkuki wako hauna ubora wowote katika urushaji wake. Sasa sijui unawinda kitu gani?
Thomas.
Hivi maisha ambayo umenitafutia kwa sasa hivi na maisha ambayo unaniwekea, unahisi upo sahihi?
Unajua tangu umekuja maneno yako yote
Nazungumza na wewe. Ninakosa furaha. Nimekuwa ni mtu wa huzuni kwa sababu yako. Eti Wense. Mr. Plan.
Thomas. Hebu kuwa mwazi kwanza, niweze kuelewa.
Ah, kwa hiyo unahisi kwamba mipango yako ambayo ulinipangia mimi yote na maana kwangu, si ndio?
Maana tangu umekuja ni purukushani tu.
Pindi majira ya jua atakapobadilika na hatimaye kiza kuleta mwangaza, ukweli wote utabainika. Endelea kula bata Mr. Bata, ila bata batani.
Thomas.
I say, Wense, naomba uniache.
Rafiki yangu, nini tatizo?
Wense, naomba uniache na maisha yangu.
Maisha yapi Thomas?
Wense, huu ni mustakabali wa maisha yangu mimi.
Lakini Thomas, wewe ni rafiki yangu na sio vyema tunavyogombana hivi. Kila mtu anajua kila mahali tuko wote. Usipanic.
Shut up Wense. Hivi wewe ni mpumbavu? Eh? Kwa nini unashindwa kutumia akili? Ni mara ngapi nilikwambia kwamba hili jambo sitaki mimi kulifanya na ukanilazimisha?
Usipanic Thomas. Usipanic.
Sikiliza. Kitendo ambacho tumekifanya, watu wakija kubaini ni ama zako ama zangu. Aidha ufe wewe au nife mimi.
Sasa unapanic hivyo watu watasikia?
Kwa hiyo ina.
Amani ya mioyo yenu ni nyinyi kutubu.
Ni Yesu nini?
Sielewi kabisa. Ndio hivyo rafiki yangu nilivyokuambia. Yaani masuala ya ndoto yale. Kila siku yani naota yale yale yanajirudia.
Unajua nini Wense? Mateso ambayo unayapitia wewe na ya kwangu zinafanana.
Una maana gani Thomas?
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani ndoto zako na za kwangu hazina utofauti wowote. Kwa sababu gani? Kila unachokizungumza na mimi pia kinanitokea.
Kwa hiyo unamaanisha ndoto nazoota mimi na wewe pia zinakurudia?
Mule mule baba. Kama ni watoto basi sisi ni mapacha. Na ubaya ni nini? Ya heri ningekuwa namuona Mona peke yake. Namuona mpaka yule jamaa tuliokutana naye ile siku.
Basi napata picha. Unajua kwa sababu gani Thomas? Ndoto ya juzi nilivyoota nilimwona Mona yule binti. Alafu ndoto iliyofuata nikamuona yule mshikaji.
Acha masiara.
Serious.
Sasa hapa kuna swali la kujiuliza. Kama ubaya tulimfanyia Mona, huyu mwingine ni nani? Na ana mahusiano gani na Mona?
Hilo ni jambo kubwa sana la kufikiria rafiki yangu. Manake unakumbuka siku ile barabarani pale?
Aliibuka kama Yesu. Sasa kama alikuja kama Yesu, atakuwa anatokea wapi? Misri au Nazareti?
Yaani hapo sasa kikubwa mimi nahisi yule ni Galilaya.
Galilaya? Sikiliza, acha utani. Ila kiukweli kama ni Galilaya, mbona kuvaa sendo?
Afu mchunguzi wewe.
Sasa hivi tucheke, lakini pindi maji atakapotufika hapa, maji lazima tuite mma.
Ila kuna jambo moja. Unajua mshikaji wangu nimeshakuangalia sana. Yaani navuta picha yani kwenye ndoto akikujia inakuwaje? Hata mara pap. Galilaya. Mona.
Kuna kitu kimoja baba hujakigundua.
Kwa nini?
Hata shuleni ngopo nikishindana mbio. Katika swala zima la mbio niko vizuri baba.
Tete ya kula hamna. Kanzu kanzu hamna kitu cha maana unasema. Thomas, mwambie basi kilichomleta hapa.
Shirandula, mimi na rafiki yangu Wense tunahitaji furaha. Tunahitaji amani katika mioyo yetu. Katika vyote ulivyoongea, hakuna hata kimoja ambacho kitakuwa suluhu ya kutupa sisi amani katika nafsi zetu. Tunahitaji msaada wako Shirandula.
Naombeni sarafu.
Hii hapa.
Mnaona nini?
Hicho ni kichwa.
Na upande huu?
Upande huo ni wa mnyama, na mnyama huyo ni swala. Au Thomas, unaona tofauti na macho yangu?
Mboni zangu zinavyotazama, nipo upande wa Wense.
Swadakta.
Maisha yenu mwanzoni yalikuwa mazuri sana.
Mlikuwa mkitumia akili sana kufikiria. Hivyo mlikuwa upande wa kichwa. Lakini baadaye mlibadilika na kuwa wanyama.
Thomas, huyu ndiye atakayemaliza matatizo yetu.
Shirandula, tamathali zako za semi ni nzuri sana. Zimepangika katika ubora wa vina na mizani unaoleta uimara katika ndimi zako, ila sidhani kama utaweza kutusaidia.
Naam. Naomba kiganja cha mkono wako. Na wewe nipe kiganja cha mkono wako. Inathibitika wazi kuna nafsi mmeidhulumu.
Maanisha nini kusema hivyo?
Na hivi ninavyoongea, ili mpate amani, mnapaswa kutubu.
Kutubu? Wense, unamuelewa?
Sijamuelewa tangu mwanzo, ila kuna jambo linanishangaza. Ametumia maneno ya yule Mgalilaya.
Shirandula, hapa unaweza kumfufua Lazaro. Tafadhali, ninaomba utoke ndani ya nyumba yangu.
Thomas, ni ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yangu. Kanzu kanzu, baki.
Abaki?
Shehe, toka.
Ni sawa. Ila zingatieni.
Hey, naomba utoke.
Unapaswa kutubu.
Amani ya mioyo yenu ni ninyi kutubu.
Thomas, Thomas.
Sio mimi. Thomas, sio mimi. Joe. Unajua una matatizo sana. Kuona Mungu kunitania mpaka mimi, si ndio? Sasa hapo uko katika uhalisia wa nani? Wa Mona au wa Mgalilaya? Ha? Wewe. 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 Tamara. Tamara. Wewe. Wewe Tamara. Tamara, una shida gani? Hukupaswa kunipa adhabu ambayo unanipa kwa wakati huu. Mona. Tazame dadangu Tamara anateseka kwa sababu yako Mona. Niko chini ya miguu yako Mona. Naomba ufanye dadangu awe huru. Anateseka. Please Mona, nakuomba. Kama nimekosa, nimekosa mimi Mona. Dadangu ana thamani yote kuendelea kumtesa na kumuumiza Mona. Tafadhali mfanye Tamara yangu awe huru. Naomba niue mimi. Niue mimi. Oh, sister. Samahani. Naitwa Tom, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Wewe, niambie tunasimamishia hapa nini na haraka zangu?
Okay, samahani. Kikweli dada, nimevutiwa sana na jinsi ulivyo. Wewe ni mzuri sana. Kama utojali, natamani ungekuwa ubavu wangu wa pembeni. Nataka nianzishe mahusiano na wewe kama utojali.
Sorry. Excuse me.
Dada. Sister. Sister Mary. Samahani. Nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Hamna shida.
Basi kama utojali naomba tusogee pembeni kidogo.
Sawa.
Da, samahani sana. Yaani nimechanganyikiwa mpaka nakuita Mary. Sister Mori. Kuna jambo ambalo nataka unisaidie.
Jambo gani hilo?
Kuna binti mmoja ambaye nimetokea kumpenda sana.
Anakaa wapi?
Sijajua anakaa wapi, lakini nahisi atakuwa anakaa katika ile mitaa yenu.
Sawa, binti gani huyo? Sababu pale mabinti wako wengi.
Ni binti fulani hivi mwembamba.
Ana rangi ya chocolate.
Ah, oh. Mgeni mgeni hivi.
Ya, ni mgeni, manake sijawahi kumuona katika mtaa huu kabisa. Kana maringo maringo, anapenda sana kuongea English yani.
Ah, nimeshampata. Anaitwa Mona.
Umeona?
Ah.
Sina uhakika sana kwa sababu sikupata bahati ya kulijua jina lake.
Mhm.
Ila kikweli mimi nimetokea kumpenda sana.
Mm. Kwa hiyo ulikuwa unataka nikuunganishe na kimapenzi ama?
Nimeishi miaka mingi sana katika mabano. Ila baada ya kumuona tu nimejikuta moyo wangu unafunguka na kutokea kumpenda.
Ah, sawa, kama ndo hivyo nitakusaidia. Nitajaribu, lakini yule msichana anaringa. Yaani mtaani pale anajisikia, mimi siwezi, sijui nitakusaidiaje. Lakini kama atakubali sawa.
Usijali sana, asipokubali mimi nitajaribu kutafuta plani nyingine ya kuweza kufanya.
Sawa.
Poa, mimi nitashukuru basi.
Haya.
Ulikuwa unaelekea wapi huko?
Ah, nilikuwa naelekea kwa mamangu mdogo hapo mbele.
Nikuskoti kidogo au?
Ah, hamna shida tu, nitaenda mwenyewe.
Eh? Basi poa, ngoja mimi nitulie tulie studio.
Haya.
Poa baadaye. Samahani kwa usumbufu. Nimekuja kuendelea kuzitetea hisia zangu kwako. Kama unavyoniona. Nimevaa koti la suti, jeans kali. Pia nimevaa na raba kwa ajili yako. Ili mradi leo nione tofauti kidogo. Moyo wangu bado unazidi kuwa fumbate. Unazidi kupotea katika kiza totoro. Na wewe ndio mwangaza pekee wa kunionyesha njia. Na nimekumbuka. Nimekuletea zawadi ya cheni.
Sorry, Mr. Thomas. Are we look the same caliber?
Are we look the same caliber?
Nilitegemea Tom, nilitegemea. Unamwaza yule binti kinoma.
Unajua nini Wense? Unajua nini Kibakuli? Hamjui mimi kiasi gani nimekuwa kipofu, sioni kwa sababu yake.
Yaani bora ungekuwa kipofu uone kwa sababu ya ajali, uone kwa sababu ya Mona. Mona huyu, Mona huyu ana nini Mona?
Muona rafiki yangu, muona yule binti anasoma chuo, demu mashauzi kinoma, ananiambia yaani umekuwa kipofu sasa hivi.
Tatizo nyewe mnaona mashauzi yake lakini hamutazami urembo wake ulipo. Mona, Mona, Mona. Mona, Mona, samahani. Samahani. Samahani Mona. Utajisikiaje pindi ambapo utasikia nimepoteza maisha kwa sababu yako? Utajisikiaje unasikia kwamba mimi nimekufa kwa sababu yako au kwa ajili ya mapenzi? Kikweli mimi nakupenda sana na nina malengo na wewe. Pia hata rafiki yangu Wense pale ameniambia kwamba kuna uwezekano wa mimi na wewe kuweza kupendana na kufunga ndoa. Tena natamani ndoa yetu tukaifungie mjini kama utakubali. Oi.
Hamna aliyeona.
Wa uhakika?
Uhakika hamna aliyeona kabisa.
Umeangalia kila kona?
Pande zote mzee.
Poa mwanangu hizo.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima.
Za kwako?
Nzuri.
Karibu ndani.
Ah, asante, mimi hata sio mkaaji.
Kwa nini?
Ah, unajua unamjua Tom?
Tom?
Mm.
Thomas yupi?
Kijana fulani hivi mrefu mweusi, muni muni hivi.
Ah, kuna siku nasimamishike kule mbele kule yule kijana mpuzi mpuzi kweli yani.
Ah, huyo huyo. Ana ujumbe wako kanituma.
Ujumbe gani?
Mjomba wako ameniambia eti nikwambie anakupenda.
Amesemaje?
Anakupenda mwenzio.
Hivi wewe na utu uzima wako huo, mkuja kunikurupua kuna najua unakuja kuniambia kitu cha maana, kuja kuniambia tu upumbavu hapa.
Shoga na wewe, maneno gani unaniambia hayo?
Shoga yako nani? Mimi nimeamka zangu kujua na kuja kuambia kitu cha maana, kuja kuniuliza tu ujinga ujinga hapa.
Ah, shoga, kwani kuna ubaya jamani shoga yangu?
Hebu achana na mimi kwanza, naomba uondoke hapa. Sije kuniharibia mood saa hizi.
Tusikilize hisia za mwenzio na wewe shoga.
Hebu ondoka. Achana na mimi muone kwanza.
Shoo.
Mshenzi.
Shoo.
Samahani kaka, naomba 500 nikanunue chumvi.
Kuna 300 hii hapa.
Nimepata wazo.
Wazo,
Da mwanangu nusu saa hii mwanangu hata sijamuona akitokea.
ila tuendelee kuwa na subira.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hebu mcheki pande hii au mcheki kwa kule.
Fresh. Mnalala.
Hapo. Oya.
Mtoto anakuja baba.
Eh? Haina noma ona. Oya, oya. Jengoni baba.
Ah, fresh mkurugenzi.
Hapo. Mona. Mambo vipi? Leo sihitaji tena kukuchosha kwa ngonjera zangu zisizokuwa na maana. Nahitaji nikupe furaha na amani ya milele katika moyo wako. Mona. Leo kuna sherehe. Ni siku pekee ya paka kumuoa panya. Naomba uachie tabasamu. Achia tabasamu! Alafu fuata maelekezo yangu. Amani yako utaipata pindi utakapoyakiri maneno yangu kwa vitendo. Ongoza hii njia. Twende.
Ah! Msinifanyie hivyo tu.
Makelele nyamaza.
Kuna kokote mimi nimekuja kuja kunibaka na kuniua. Naomba nisamehe Thomas jamani.
Baba, nashukuru sana kwa ushauri.
Haya ndiyo malipo ya kile ulichonitendea. Sina haja ya kukuua wewe, ila Tamara atakufanya upate maumivu ambayo niliyapata pindi ulipoamua kutukatisha ndoto zangu.
Mbona najuta kwa ambacho nimekifanya mbele yako. Umenipotezea mtu muhimu Wensi ambaye nilikuwa nikimtegemea kwa kila jambo. Tafadhali naomba leo muache Tamara yangu aishi.
Mona Lisa, acha unachokifanya. Acha kukatili nafsi isiyo na hatia kwa kosa la mtu mwingine, kwani kufanya hivyo haina tofauti na kumtelekeza kipofu gizani kwa gizani unamkomoa.
Mwenye kosa ni Thomas. Iweje umdhuru Tamara? Nikufundishe kitu. Unapoona miti imeanguka juu ya miti mingine, jaribu kutumia busara. Anza kuondoa juu kwanza. Mona Lisa, hata na hivyo nimeagiza kuchukua nafsi yako ili sitangetange. Na kuomba twende ukapumzishe nafsi yako, achana na visasi visivyo na maana. Thomas, nikufundishe kitu. Epuka kukatisha ndoto yako kisa alfajiri sio na faida kwako.
Tamara, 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 we Tamara,